7.
Muungano wa wafanyakazi wa usalama binafsi nchini Kenya unaitaka serikali kutekeleza kikamilifu kanuni za kima cha chini cha mishahara katika sekta ya usalama wa kibinafsi. Licha ya serikali kutangaza nyongeza za mishahara mara kadhaa miaka iliyopita, utekelezaji wake umekuwa ukilegea, hali inayosababisha walinzi wengi kulipwa mishahara duni. Muungano huo sasa unaitaka serikali kuhakikisha sheria za haki zinatekelezwa kikamilifu ili kulinda haki za wafanyakazi katika sekta hiyo.
Bit more money from the bank. No, the potential.
Isaac has a place taking that.
Because Nairobi has around 500. Odia was a chief.
For me, Workers' Union is the largest private.
Dr. Atwoli, kila mwaka tukienda kwa mambo ya sherehe ya leba kama hii ambayo imenunia, huanga ni engage government kwa mambo ya minimum wages. Hizo minimum wages, wala ambao wanahusika ikiwa Ministry of Labor haifanyi enforcement, na sisi tumeona ya kwamba tumepata shida kubwa kama bawabu. Hizo minimum wages hazikui enforced, inaongelewa kwa magazeti, halafu story inaishia wapi? Hapo. Tunasema hiyo mambo hatutaki. Kama serikali inatupatia minimum wage, inaweka gazettement na inakuwa enforced, ndio icreate a room ama stepping stone kufanya mambo ya negotiations ya CBA katika wafanyikazi. Si ni kweli? Wakati kuna challenge ya mambo ya mafuta na challenge zingine za vita na mambo zingine, hata mvua, mambo ya flood, bawabu wako hii nje.
Huku mvua kubwa ikishuhudiwa katika baadhi ya maeneo Mombasa, kaunti yake.